Lakini hili sio swala la wewe kuonekana vipi. Hapa cha muhimu Mr. Landu atafutwe, apatikane, alafu mambo mengine yataendelea.
Kwani usingeendelea leo kumtafuta pia?
Sawa mama, mimi nitafanya hivyo. Eh? Lakini kikubwa familia yake iambiwe mama. Kwa sababu huwezi jua. Mimi ile familia naijua vizuri sana. Eh? Wana mambo yao ya ajabu ajabu mengi. Usikute labda kupotea kwa Randu, wao wanajua kinachoendelea.
Mama, nitakuwaje sawa wakati dadi hapatikani siku ya 4 sasa? Mochwari hayupo, mahabusu hayupo, hata hospitali zote hayupo mama. Dadi.
No, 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 usilie, atapatikana tu. Umesikia? Atapatikana, usiwe na wasiwasi.
Mama, una uhakika gani?
Uhakika sina, lakini imani ninayo. Sawa. Na kwa vile kila kitu kinaanza kwenye imani, basi tuhangaike na imani, eh? Uhakika utapatikana tu.
Hamna mama. Unajua imepita muda mrefu sana uko peke yako. Alafu unajua tena maisha kijijini uko peke yako. Kwa hiyo nazidi kujiuliza utaishi vipi peke yako wakati umeshazoea maisha ya wewe kuwa na mtoto wako.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Babangu yuko wapi? Eh? Babangu yuko wapi? Babangu yuko wapi? Eh?
Mimi sijui bwana. Mimi sijui baba yuko wapi. Sijui baba yako yuko wapi.
James, ongea naye huyo vizuri, anajua vizuri mahali alipo.
Sikiliza, mimi sikuachii mpaka uniambie babangu yuko wapi.
Huyu anajua. Wewe ulikuwa umeyapanga ya maneno na ukayafanya. Na wewe James uliyatamka ya maneno na leo umeyatimiza. Kwa hiyo mwambie huyu akueleze vizuri.
Sikiliza nikwambie mzee. Sikiliza. Naondoka na wewe mguu kwa mguu, uende ukanionyeshe babangu yuko wapi, unanisikia? Unasikia mzee?
Bia unasimama na mwanao leo baada ya mambo yote haya.
Wewe usiniingize, mimi nasimama kwenye ukweli tu.
Ni bia dadangu.
Mimi nakwambia ongea Shamu, wewe unajua. Ama sio mimi naenda kukaa pale nje. Na ngoja mwili wako niweze kukuzika.
Basi wewe usiniue, usiniue. Twende nikakuonyeshe, twende kupeleke.
Njoo, twende, njoo, njoo. Twende. Twende.
Ulikuwa umemshika mkono nani?
Sasa dokta, kuna ubaya gani mimi ningemshika mkono?
Sasa wewe unamshika mkono wewe kaa nani? Na watu wote humu wameshatoka, wewe bado upo tu hapa unasubiri nini?
Itakuwa dokta una matatizo, ndio maana mimi niko hapa.
Ushaanza kuongea pumba. Hebu toka hapa, mimi ni mtibu mgonjwa.
Sitoki hapa na wewe uruhusiwi kumtibia huyu mgonjwa.
Unajua unachoongea iko. Unachoongea kinaweza kukuletea matatizo katika maisha yako. Tena unaweza kusababisha balaa katika uhai wako kabisa nikimpigia bia sasa hivi.
Habari yako?
Nzuri. Vipi, mbona umeishtua namna hiyo?
Nakushtua na nini sasa? Maana kila ninapopita wewe unaogopesha, unatisha nini? Nimefanyaje? Nimebadilika kuwa mzuka au nimebadilika kitu gani?
Nashangaa wala sikutegemea kufika hapa wakati kama huu.
Ha? Haya ndo muelewe sasa, nimerudi sasa hivi, nimerudi nyumbani kwangu. Baada ya kifo cha mwanangu sasa niko na nyie. Nimerudi kwangu naendelea na maisha. Alafu naona midai nimekuja ni mibaya eh? Hata nilichotaka kuongea na wewe siwezi kuongea na wewe tena.
Karibu wakati wowote nyumbani kwangu. Tena karibu sana.
Shamu, sisi hapa tunarudi ofisini. Na pale tukifika hatuondoki mpaka utuambie Rando umempeleka wapi. Huu mchezo wa kuzunguka zunguka na magari mimi sitaki, nishachoka kusema kweli.
Mama, huyu mzee hatumwachi. Mama, ni kweli Shamu amemteka mbali. Kwa hiyo nikisema na mimi nimuue na nitupilie mbali, nitakuwa nimekosea?
Achana naye wewe James.
We mzee, hivi babangu amekufanya nini lakini? Eh?
Hebu nipe simu. Nipe. Angalie nani ana namba yao pale.
Madam anapiga simu.
Pokea umsikilize.
Halo? Hapana madam. Hii kazi tulikuwa tunachukulia kama kazi zingine. Atatulipa mwisho wa mwezi. Tuko naye hapa Rando. Wacha nikutumie location madam. Sawa.
Sasa kwa nini unamdanganya wakati hatuko na Rando?
Wewe niachie mimi, najua nini cha kuongea akifika hapa.
Shamo, nimeshakwambia mara nyingi. Mbona tumeshaongea mara nyingi hili swala, eh? Nimekwambia kama huyu mtu hata kama anajua vitu vingi vya kwetu, lakini hana uadui na sisi. Kwani unahangaika naye Shamo, eh?
Mama, tukishampata baba lazima huyu mzee nimpe show.
James, mimi nishakwambia achana naye huyu mzee.
Sio kweli mama? Yaani huyu mzee lazima nimpe show. Lazima ifurahie.
Nini mnanihukumu mimi bure tu? Mimi nilikuwa na nia safi kabisa.
Unasemaje wewe mzee? Wewe ungekuwa na nia safi, ungefanya ulichokifanya. Baba hana ubaya wote. Lakini wewe ndio mtu mbaya, tena mbaya sana.
Ninyi mnaona leo tu, lakini nawaambia mtakuja kunikumbuka.
Acha tukukumbuke. Lakini na wewe popote utakapokuwa, iwe duniani au ahera, utanikumbuka kwa nitakachokwenda kukufanyia.
Mimi ning'oa mpaka meno,
Toa hadi macho.
meniumiza. Oh. Oh.
Hali.
Tiara.
Mbona umepoteza furaha?
Nafikiria madam.
Madam ataelewa tu.
Kuelewa. Ataelewa nini wakati tumekwenda kinyume na anavyotaka yeye?
Tutatafuta uongo wote ule ili mradi tu haelewe.
Tutamwambiaje?
Niachie mimi ndaongea.
Na wasiwasi ujue.
Nimepata wazo.
Kwani bado nipo hospitali?
Ndio. Tena ndio unaamka baada ya siku 5.
Mtoto wangu yuko wapi?
Oh. Daktari yeye ndo anayejua kwa sababu sisi hatujaruhusiwa bado kwenda kumuona, lakini amesema yuko sawa tu.
Mume wangu naye yuko wapi?
Anakuja muda si mrefu.
Naomba kanitie dokta. Nahitaji kumwona mwanangu.
Sawa. Lakini uko sawa?
Kila siku nasemaje, tusiwe wazembe kwenye kazi.
Uzembe ndio ambao unasababisha sisi tukawa hivyo, au sio?
Yuko wapi?
Katoroka madam.
Unasemaje wewe? Si mlisema mlikuwa naye nyinyi?
Ni kweli madam, tulikuwa naye, tulimwacha kwenye gari tukaloki, na tulienda dukani mara moja. Tulivyorudi tulikuta hayupo.
Nyinyi msiniletee ujinga. Hapa namtaka Randu. Mtampata wapi? Mtampata lini? Sijui. Namtaka Randu haraka iwezekanavyo.
Sawa madam.
Samahani, mgonjwa wangu ameamka, kwa hiyo nilikuwa naomba kuonana na dokta.
Ingia, hakuna mgonjwa.
Mna uhakika kweli huyu mzee mlikuwa naye au mmepanga njama nyingine na anko?
Ndio tulikuwa naye.
Sasa sikilizeni. Mimi sitawapa pressure kama mama yangu.
Vipi huko?
Eti anasema kawatoroka.
Wale wajinga nini?
Mjinga namba moja ni wewe hapo.
Ila mimi nachotaka mkifanye, mtafuteni baba yangu. Na kila mmoja atapata pesa yake vizuri tu. Sawa?
Sawa.
Naelewa jamani?
Sawa.
Kimuonekano mbona anaonekana kama hayuko kirafiki?
Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu Kiukweli sijazoea kumwona hivyo.
Itakuwa
Mbona kama habari yake imekugusa hivyo?
Najua mnamuongelea mama nani. Hivi mnajua amekuja kufanya nini?
Hapana.
Hapana.
Hey, njoo tuongee ndani mara moja. Njoo sasa hivi.
Wewe nitawaamuru hao wakubebe.
Ah, mimi nitapiga kelele.
Piga kelele, pasuka utakavyofanya, lakini kuondoka na wewe hapa lazima tuondoke.
Sasa mdogo wangu, nyie mmeshaamrisha hao watu waende kumtafuta. Mimi nakwenda wapi na nyie? Mimi najua ni nyumbani, njia ya nyumbani ya kwenda nyumbani. Nendeni wenyewe. Nitakwenda peke yangu nyumbani bwana.
Huyu bro ameahidiwa milioni 20 na James. Ila mimi nataka milioni 10 tu nikuletee mtu wako. Ndio. Basi sawa, hamna shida mzee. Haya, okay. Sawa, nimekuelewa. Haya, poa.
Nyinyi isije ikawa mnanitania nyinyi. Mnanijua vizuri, si ndio?
Ndio boss.
Mnanijua?
Ndio. Sasa madam, kufanya kazi na wewe huko kote tuje kudanganya kwa kazi kama hii ambayo haina hata faida kwetu.
Haina faida eh? Kama haina faida hapo unangoja nini? Acheni ujinga nyinyi wawili bo.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani.